Kuna watu ambaye wanaitwa kamati ya roho chafu. Kamati ya roho chafu, what they thought would happen ndani ya hii familia ni kuisambaratisha. Kamati ya roho chafu walidhani Thuita would never speak to his mother. Kamati ya roho chafu walikuwa wanashangilia wakati walikuwa wanaona things not going well. Kamati ya roho chafu walikuwa wanafurahi wakati watu walikuwa wanaongelelea kuhusu ABCD. Wa kamati ya roho chafu wangependa kusambaratisha watoto wa Kamotho na Kamotho. Kamati ya roho chafu hawaombei Kamotho neema. Kamati ya roho chafu hawangependa kuona watoto wa Kamotho na Kamotho wakiwa pamoja. Kamati ya roho chafu hawawezi kukutakia mtu yoyote anything good. Kamati ya roho chafu kazi yao ni John 10:10, to kill, to steal and to destroy. Hiyo ndio kazi ya kamati ya roho chafu. Je, wewe ni mmoja wa kamati ya roho chafu? Kwa sababu if you are one of those people, your spirit is dark kama giza. God bless you, team Safeguarding, Safeguarding Officer Jeff. I pray mko salama, mnaendelea vizuri, all is well, God is being good and faithful to you guys. Mimi pia niko fresh, niko salama. Leo ningependa kuongea na my sister Virginia Wangari. Na pia niongeleshe her wonderful son Mr. Patrick Thuita. Wangari, Virginia, team Safeguarding na mimi sana Safeguarding Officer Jeff. Ningependa tu kukuambia kũrĩ andũ matarona toro nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa gĩũkĩte mũtũrĩre-inĩ waku. Kuna watu hawapati usingizi kwa sababu ya what has come into your life. Tangia Thuita arejee kwako, I want you to know kuna watu mambo iliwashika. Kuna watu walikuwa wana, I know you know this. I know wale watu ambaye tuko ndani ya Team Safeguarding, wale watu wako kwa Virginia Wangari TV, maybe watu wa watoto wako wanajua. Kuna watu walikuwa hawalali, walikuwa wanaomba every day usiku na mchana kuhakikisha ya kwamba what has happened, gĩkeno kĩu gĩũkĩte kwanyu mũciĩ gĩa mũndũ gwĩtwo Patrick Thuita gũcoka gwaku. That joy that has come into your house ya your son Patrick Thuita kurudi nyumbani, sababu that is where he belongs. Sijasema he doesn't belong to his father's house, but you are the mother. Wewe ni we nyina mumuciari, wewe ni wewe mama ambaye umezaa huyo mtoto. So Thuita ako nyumbani, lakini tangia arejee, this joy that you guys have, hii vile mnakula mandazi, mnakunywa chai, like ona hii picha hapa, look at this picture. Purposely nimetoa hii picha ili watu waone. Wakati watu, my sister Virginia Wangari, wakati watu wanaona this kind of love, this kind of joy, I want to let you know kuna watu hawalali, wana saizi wanaomba Dagon gods. Sijui ni Mungu gani wanaomba, kwa sababu sio Mungu, kwa sababu Mungu hakuangi mtu wa uchafu. Lakini kuna watu saa hizi wangependa kufanya everything that they can to break, to cut you ties with your son Thuita. Kuna watu saa hizi usingizi yao imewasumbua kwa sababu back in the day walikuwa wako na group zao, wako na mambo zao, wanasema oh, iko hivi na hivi na hivi. I don't want to go back and forth katika hiyo story, but my sister Virginia, you know the story. Wakati watu wanaona Thuita akikuletea chocolate, anasema hii ni ya mama, this is for my mom. Kuna watu hiyo kitu inawauma. Ũndũ ũcio kwĩna andũ ũramatura, ũramatura ta kĩronda. Wakati sisi tunashukuru na tunaona Mungu vile ametenda, ũndũ ũcio tũraũiyũkia na gĩkeno. We are feeling that God is indeed Jehovah. Na ni kweli, the power of a praying woman, the power of a praying mother, the power of a praying husband, the power of a praying individual, the power of a praying family, the power of a praying community, the power of a praying Nation availeth much. It has tremendous power. It maketh tremendous power available. It is dynamic in its doing. It can change things. Prayer, watu wangu, changes things. I don't know, sio wengi sana walisimama na Virginia na walikubali Virginia was seriously wakati aliachana na mambo ya vita za kwa gate, akaenda kwa magoti, akajua secret ni kuitana juu. Lakini today's message ningependa tu kuambia to my sister Virginia Wangari and her team, Virginia Wangari TV, and everybody else that continues to pray for Virginia Wangari and her family and her children and the father of her children, kwa sababu we seriously also pray for Mr. Kamotho. Ya kwamba kuna watu hata saizi hawafurahi and they probably are praying contrary prayers. Wakati sisi tunaomba tunafanya maombi ya kushukuru, wakati sisi tunafanya the prayer of thanksgiving, wakati sisi tuna worship Mungu because of victory, because of what God has done, wakati sisi tunaona connection na hiyo bonding between wewe na Thuita. The guy is such a vibe. Thuita, kama hujaona hii message ama uambiwe uone hii message, mi naitwa Safeguarding Officer Jeff na niliweza kusimama na your family kidete kwa maombi kama mtumishi wa Mungu, kwa kusimama na familia yenyu kama safeguarding officer. But I want to let you know that you are such a vibe and ile joy unaleta ndani ya your mom, it is unexplainable. Your mother really did pray for you kabisa mpaka breakthrough ikapatikana. Of course, like I'm saying, saizi kuna watu wanashindwa kulala, wanashangaa ni nini wanaweza kufanya, lakini hakuna kitu wanaweza kufanya. Virginia Wangari TV, gũtirĩ kĩndũ mangĩhota gwĩka, gũtirĩ ũndũ wĩkagwo nĩ Ngai ũngĩcoka ũtharũrũkane. Hakuna. Kuna watu, like niliongea juzi kidogo tu nikasema kuna watu wanasema they can't trust Thuita 100%, wako na wasiwasi Thuita ni kama ametumwa, sijui nani amemtuma. Hakuna, Thuita ako kwao, Thuita ako kwa mama yake and ako job, ako na watoto wao. You can see the kind of joy that he's having wakati ana vibe na akina Nyawira, akina YBK, akina Moyo. Hey, the boy is home. You can see how much this boy had missed kuja nyumbani. Of course alifanya video na YBK hapo na akasema how he reacted to the song Thuita. You can see, and that is what we call sibling bonding. Sibling bonding inakuanga critical. Na wakati mtu kuna issues ambazo zinafanya msibond, yale mambo yanatokeaga ndani ya your spirit are very difficult. But now you can see, and I can read this boy, ya kwamba kweli moyo wake umeweza kufunguka. His face is glowing, he's shining, and I believe this is from within without, because the love of God has to come from within without. It cannot be from without within. It doesn't work like that. Upendo wa Mungu must come from first inside of you, and then it will be manifested, it will be showcased, it will be seen on the outside. It is from within without. Hivyo ndivyo iko. So but to my sister Virginia Wangari, ningependa Mungu aendelee kukupatia that joy. Ningependa Mungu aendelee kukudumisha. Let that peace of God that is now bestowed upon your spirit and your heart and your life and your family continue. Lakini ningependa tu kukuambia one thing. My sister Virginia Wangari, the battle is more strong that you need to deal with than ever before, kwa sababu vile umesikia nimekuambia, kuna watu ambaye hawakupenda kuona what God did. Kuna watu ambaye hawapendi kuona wewe na Thuita mkikunywa chai na mandazi, Thuita akikuletea chocolate, Thuita akibond na watoto wao, and they are trying to do whatever it is to kind of see if they can break that bond. What they have forgotten ni ya kwamba the God that you serve is definitely the mighty one, is definitely Elohim, El Shaddai, Jehovah Jireh, Makedesh, Elgibo, Ebeneza, sijui niseme all sort of names because he delivers. Lakini Virginia, ningependa kukuambia endelea kukaa ndani ya maombi, continue to solidify your prayers because of course kwina andu mareterera mone kana ũhoro nĩ ũkwenderea kana Thuita nĩ ekwenderea gũikara kũu ama atatoka arudi kwa Kamotho. Na hakuna mtu amekataza. Hata mimi mwenyewe kama safeguarding officer siwezi kusema Thuita asirudi kwa Kamotho. Kwa Kamotho ni kwao, si amekaa kwa Kamotho all these 4 years. Kwa Kamotho ni kwao, lakini kuna tofauti ya kwa Kamotho na sehemu zingine. Thuita akienda kwa Kamotho bado ni kwa baba yake, ni kwao. Wakati yako kwa mansion ya Virginia bado ni kwao. Kwa hivyo Thuita awe kwa Kamotho ama awe kwa Virginia, ako kwao. Saa hizi right now Thuita ako kwa Virginia na anasema na angependa kukaa huko, and we can see how the boy is doing well, not only by the joy of the Lord that is continues to be his strength, but katika hiyo bonding ambayo imeingia ndani ya yeye na watoto wao. Goodness, si watu walikuwa wamemiss. The Kamotho's family had really missed this. So for those of you that are still oppositional ndani ya kubelieve ya kwamba Virginia is a prayerful woman, you have seen what God has done. Na mimi ningekuinvite uingie ndani ya familia ya Mungu, ukuje ukubali ya kwamba God does deliver, na tukimwomba sincerely and earnestly huwa ana deliver. So change your attitude, change your mindset, change your heart. Wacha ianze kupenda watu wa Mungu. Hakuna haja ya kuchukia. Kuna watu ambaye wanaitwa kamati ya roho chafu. Kamati ya roho chafu, what they thought would happen ndani ya hii familia ni kuisambaratisha. Kamati ya roho chafu walidhani Thuita would never speak to his mother. Kamati ya roho chafu walikuwa wanashangilia wakati walikuwa wanaona things not going well. Kamati ya roho chafu walikuwa wanafurahi wakati watu walikuwa wanaongelelea kuhusu ABCD. Wa kamati ya roho chafu wangependa kusambaratisha watoto wa Kamotho na Kamotho. Kamati ya roho chafu hawaombei Kamotho neema. Kamati ya roho chafu hawangependa kuona watoto wa Kamotho na Kamotho wakiwa pamoja. Kamati ya roho chafu hawawezi kukutakia mtu yoyote anything good. Kamati ya roho chafu kazi yao ni John 10:10, to kill, to steal and to destroy. Hiyo ndio kazi ya kamati ya roho chafu. Je, wewe ni mmoja wa kamati ya roho chafu? Kwa sababu if you are one of those people, your spirit is dark kama giza and you are not going anywhere. I pray you may find time to change ili uwe mtu wa kutumikia Mungu, uwe mtu wa kufurahia. Kenerai mundu ũngĩ rĩrĩa onete maũndũ mega. Furahia mama ama baba wakati yeye ako na wakati mzuri na watoto wake. Furahia mtu wakati anashangilia. Usikuwe mtu wa kupenda chukizo, usikuwe mtu wa kuleta fujo na ghasia, kuleta fitina baina ya mama na baba, baina ya mama na watoto wake, baina ya baba na watoto wake, baina ya siblings, baina ya jamii, baina ya familia. Wewe usipende kuwa mtu ambaye unatumika na shetani. No, be happy for the people of God and God is going to open doors for you. Kuna watu waliongea mambo mingi, wakafanya wakaongea all sort of things, wakasema all sort of nonsense. We don't need to mention them here, we already know them, but sisi tunawapenda. We love everybody and tunaomba wa understand ya kwamba whatever they had tried to do did not work because God had to showcase who he is. End of it. So saizi kama wewe hujakubali ya kwamba Mungu anaendelea kutenda kwa your life, kubali. Kama kuna mtu ashawahi doubt ya kwamba maombi hufanya kazi, join Team Virginia. Ongea na Virginia, Virginia atakwambia maombi hufanya kazi because hiyo mlima ilikuwa imeonekana like it was so difficult, but maombi huwa ina break the yoke. The anointing of God breaks the yoke. It's a yoke breaker. Na maombi huwa yanaanza kubreak vitu step by step. Virginia sio yeye wa kwanza. Mimi nimeshaomba nikaona breakthrough. Wewe umeshaomba ukaona breakthrough. Hata Daniel, one of the greatest prophets of God, Daniel, kiwa katika Babyloni, he prayed earnestly and his prayers was hindered for 21 days until malaika akakuja akamwambia, umekuwa ukiomba Lakini maombi yako yamekuwa yakizuiliwa na the prince of air. The prince of air are there, people of God. Usifikirie wewe ya kwamba Mungu atakutumia na watu hawatakuja kukuingilia, shetani atakuja. No. Nimewaambia kazi ya shetani ni kujaribu kuua, kusambaratisha, kuchafua, but kazi ya Mungu ni kuja kurestore, to give joy, to give peace in the Holy Ghost. So Team Safeguarding, God bless you so much. I pray that you be happy for your family. Be happy for your people. When you see you and your auntie, you and your uncle, you and your sibling, wewe na watoto wako mmekuwa na reunion. When you see your family back together, sherehekea, ombea your friend. Kama kuna mtu amekwambia niombee, simama na mimi na maombi na hapa na hapa, simama. And God is going to do you good. Kuwa mtu ambaye unatumika vizuri, usikuwe kamati ya roho chafu, because those are the agents, those are demons. Anybody that wants downfall for a family, anybody that wants downfall for children, anybody that wants to separate parents and their children is not of God. They are used of the enemy, the devil. I said it. It's not kitu ati ambaye ninaogopa kusema, nasema. That's the truth. Unaona? So Mungu awabariki sana. We are on the road to 20,000 strong safeguarding family duniani. Tafadhali kama huja subscribe ndani ya Team Safeguarding, join the team. Si kuja ujoin familia. This is what we do. We talk about families. We do analysis on families. Anything that we see ni necessary to comment, tuna comment. So usikuje tu hapo uanze brrrr, we can comment on anything that we see that is supporting family, whether positively or negatively. That's what we do. Kwa sababu ni lazima to support family. Ni lazima tuongee kuhusu mama, kuhusu baba, kuhusu watoto, kuhusu community, kuhusu polisi, kuhusu anybody. Team Safeguarding, like nimesema, we use anything. Tunaweza kutumia story, tunaweza kutumia clip ya mtu as long as tumeomba and that we are using according to YouTube rules. Tunaweza kutumia picha, tunaweza kuongea kuhusu story ambayo ni magazine, tunaweza kuongea na real life story, tunaweza kuongea na news, anything, as long as we are teaching families about how to safeguard their children and families how to live in peace, love and unity. Understanding that children are brought up in families. No child is brought up in isolation, regardless of whether kama ni kwa care, ni kwa foster parent, ni kwa nursing home, it doesn't matter. They are not brought up in isolation. Kwa hivyo we have to continue talking. Hatutanyamaza. And you cannot shut us down. No one can. Only God. Na Mungu ndiye ametupatia hii kazi, kwa hivyo hawezi kutu shut down. Anyway, God bless you so much, people of God. Tunawapenda bure. Asanteni sana. Tafadhali subscribe. Tia comment yako hapo, useme kuhusu vile unaona kuhusu kamati ya roho chafu. What do you think about this joy and peace hii ambayo imelipuka ndani ya Virginia? The way they are connecting, the way they are bonding. Si unafurahi? Si ni kazi ya maombi, watu wangu. So what else do we want? See, we serve a good God. See, we serve a God that is able to do all things but fail. See, we serve a wonderful and a beautiful God. Kama Mungu anaweza kutenda mambo kama haya, what is it that God cannot do? God can do all things but fail, watu wangu. So uko na need ambayo ungependa tukuwekee, tusimame na wewe ndani ya maombi. Uko na need ambayo ungependa tusimame na wewe ndani ya maombi. People of God, when kuna corporate prayers huwa inafanya, kuna wakati mwingine we go through issues ambazo ziko very challenging and very hard to a point that hata wewe mwenyewe unasikia umefifia, umeshindwa kujiombea. And that is when you need the body of Christ. That is when you need confidence. That is when you need people who can stand in the gap for you ama with you and pray. Seriously pray. That is when you need people that can be there for you when you are not able to lift up a worship, to worship, to praise God. And waseme, tafadhali kumbuka safeguarding officer Jeff anapitia through magumu. When you have a team of people praying for you, utasikia hata wewe kama huwezi kuomba, utasikia unainuka juu. Kwa sababu gani? Kuna watu wanasimama. And I don't want to start preaching about this, but a very good example is Peter. Peter wakati aliwekwa kwa jela, People were praying kwa nyumba, watu walikuwa naomba, wamefunga na kuomba on his behalf. Na wakati Peter aliachiliwa, he found people praying to a point that wakati alitokea kwa nyumba, when the lady opened the door, the lady screamed, nasema, "Ayayayayayaya, kuna ghost ya Peter iko kwa mlango." But it was actually not a ghost, it was him, kwa sababu Mungu alikuwa amekuja na akavunja minyororo na akafungua gates za cell na yeye akatoka na akaenda. So there is power in praying. When the church is praying, when the community is praying, when the family is praying, when individuals are praying, the effective, fervent prayer of a righteous people availeth much. They are tremendous in making a difference into people's life. Kwa hivyo usiogope kama uko na maombi ambayo ungependa watu wa Mungu wakuombee, patiana hayo maombi. Of course you don't have to go into the intricates and useme, oh, maybe, just say what kind of prayer you need, as long as people can pray for you. You don't have to go quite personal. No, patiana tu maombi ambayo ni generic. Mimi niombeeni, napitia through a difficult time, ama kama ni watoto wangu, kama ni marriage, kama ni familia, kama ni business, just say that and the people of God will stand with you. Maombi hufanya kazi. Prayer works. Na kama wewe si mtu ambaye umezoea kuomba, ningependa kukuuliza, engage, start to pray, start to become a prayerful individual, and you will see that prayer works. Na kama you believe, ask my sister Virginia, call me and ask me. I said if you want us to stand with you katika maombi, whether kama ni kwa familia, if you are going through issues, we are trusted by God. So we can stand in the gap with you. Kama Team Safeguarding, we can pray with you for God to bring your breakthrough. Pia kama ni ushauri ndani ya familia, we do that. Kama ni mambo ya watoto, ushauri, we do that. And that is what we do. Asanteni sana watu wangu kwa kunisikiliza. I'm so happy for you, my sister Virginia Wangari. I'm so happy for the bonding, for the vibing ya mna vibe na Mr. Thuita. We look forward in hearing his testimonies and all this. And we know it will be for the glory and honor of our God. I believe this story, this reunion is for the glory of God. It is not for disuniting anything. Kama kuna watu wanafikiria eti Kamotho ameachwa nje, hakuna. Kamotho is ndani. Kamotho is included. Kamotho ako ndani ya watoto wake. And we are looking at that bonding that is going to happen very soon between Kamotho and all his children. You know? It is going to happen. Hello, watu wangu. It is happening. Kwa sababu the God that we serve is a wonderful God. Amen. So anyway, God bless you so much. Naitwa Safeguarding Officer Jeff. Nawapenda bure. Mungu awabariki, awalinde. This platform is open for anybody. Kama uko na story, we are now doing inspirational stories. If you have a story that is inspiring, kama uko na anything that unajua ungependa kuinspire watoto, ungependa kuinspire wazazi, ungependa kuencourage the body of Christ, anything that is inspirational, as long as it's appropriate, our platform is available. You can record yourself and do a video and send it to us and you want us to share, or you can come, we can do a YouTube live video. Nowadays on YouTube, we can do live videos live together. We can do it on Facebook, we can do it on TikTok, we can do it anywhere. We can, of course, kama we are in the same area, tunaweza kuja kufanya live recordings. Tunaweza kushoot video hapo kwa hapo. But yes, our platform is open for anybody that would want to share your story, your inspirational story. If you are a mentor, you would like to mentor some people, you would like to teach also, of course, but it must be in line with our ethos and all that. So tungependa kukupatia opportunity. So kuja encourage the body of Christ. Come and speak to families. Come and speak to people. And God is going to bless you. Apart from that, msisahau kusubscribe, and I will see you definitely in my next video.